Animals where they are left, it is near Kiptunga
Wakati tuseme pale iko sasa Kiptunga haiko for now.
Oh, ni hapo.
This side also, without being partisan, also skirmishing to attack.
Ya kwamba pengine
Inawezekana kuwa inachangia juu wakati tulisikia wamekubaliwa kuibuka. These people wanataka kumaliza hii msituni waache kama vile ile iko. Watu hii kama hiyo inaweza kuwa juu Wamasai wanalisha pande hii, wanasukuma hao ndio waweze kuiba.
Wa sub county wa North kidogo ni kama
Sasa uko among the speakers bado.
Yeah.
Hello? Yeah.
Kwanza mimi wacha niweke Kiswahili mzuri.
Sawa sawa.
Regional Commissioner wetu wa Rift Valley yuko na sisi hapa leo. Mmoja ambaye pastor ajitokeze atufungulie, na kama kuna mtu akona jambo pia wazee ambao nimetaja hapa.
Hamjambo.
Kuna kaunti mzima. So hapa tuko na chairman wao. Karibu chairman.
Nataka kusema kwamba
Katika sehemu hii. Kwanza nataka kusema pole.
Wapate kuchukua hatua mara moja. Vijana wa Kibelekenya walipodungwa mshale. Na nataka mpaka watu wengine walikufa. Fujo ikaendelea katika sehemu yoyote hii. Oloropil ni kwa sababu hii tuangalie kwamba kidogo katika lugha hii nizungumzie hivi.
Kule. Na nafikiri nyinyi pia binadamu zaidi hata sielewi anakaa namna gani.
Anaitwa ili sisi wazee kama wazee waongee.
Mmoja ama ni wengi?
Kwa hivyo mali JP iliwekwa, ana wenyu ni wajinga, hawaelewi ni nini. Ili sheria iweze kufuatilia maneno ya mambo ya kafya iko na SUT. Sisi hatujagusa kitu ya mtu. Wale watu wanaibana huko ni Maasai na Kipsigis.
Naitwa Simon Konana Konyin.
Tuweze kukaa kwa amani. Hatua. Hatujakuja kwa hadithi. Tumesema ya kwamba kuna operation.
Nchi yetu ya Kenya.
Kwa hivyo wale ambao walitenda kitendo hicho ya kupiga wale vijana mishale, tunawasaka na tunawaomba mtupatie ripoti yoyote inahusiana na hiyo, na watashikwa mara moja. Ndio unaona timu ya Nakuru iko hapa. Mkitupatia hata majina saa hii tunawaendea saa hii. Saa hii tu. Hakuna kitu ati ilifanyika juzi, kwa hivyo hakuna hatia. Hata kama ilifanyika mwaka jana bado ni hatia. Kwa hivyo hakuna kitu tumepoteza, tunawataka.
Kwa hivyo mtusaidie kama mnawajua, kama mko na ripoti yoyote mtusaidie. Jambo lingine ni kwamba tumepata ripoti kuhusu kikundi fulani inazunguka hapa ikitishia maisha katika msitu. Hakuna kitu kama hiyo. Wale ambao wanabeba silaha na wanazunguka hapa wakitishia wengine, iwe ni kutoka upande wetu wa Narok ama kutoka Nakuru, haitakubaliwa. Ndio maana mimi natangaza leo operation ya mwaka ndani ya msitu huu na ile ya Likia. Kwanza tuondoe kila kitu iko huko ndani. Kama ni ng'ombe toka, kama ni binadamu toka, kama ni magari toka, kama ni nini toka, kila kitu itoke, hata inzi itoke, watu watoke huko na vitu yao yote watoke. Baada ya kutoka na kuweka amani, haya ndio tutafanya vikao. Lakini kwa saa hii kila mtu ambaye ako kwa msitu ambaye inaitwa Longoman na Likia mara moja, na tunasema mara moja, kazi tumeanza tu.